Kuna nahodha Pius Kangwa aweze kutuambia kwa upande wake yeye na wachezaji wenzake wamejipangaje kwa ajili ya mchezo, lakini pia mnapokuwa mnajipanga kwa ajili ya mchezo ni vitu gani ambavyo mnafanya vya ziada ili kuweza kuhakikisha kwamba matokeo yanakuwa vizuri ikiwa mmeanza vibaya?
Cha kwanza naomba Mungu na kusaidia tufike kama hivyo. Mimi na wachezaji wangu tumepanga vizuri, tumetoa matokeo yote yanatoka kwa mwalimu wetu. Sasa hivi kila kitu yote imeachia sisi, tutingie ndani kesho pale tuende tukapambane sisi kama wachezaji. So mechi ya kesho inatakiwa watu wana moyo, cause tunajua matokeo yametokea nyuma kwetu, matokeo mbaya, but sasa hivi kuanzia kesho tuzatuma sisi kama wachezaji itaenda kupambana tokee na matokeo mazuri.
Watu wamekuwa wakilalamika, wanasema pengo la wale wachezaji watatu ambao wamesimamishwa kwa makosa ambayo yanafahamika kiofisi huko, wanasema kwamba pengo lao ni kwamba mpaka sasa hivi linaonekana kwa kiasi kikubwa. Je, ukiwa kama nahodha unazungumza kitu gani na wachezaji wako ili kuweza na wachezaji wenzako ili kuweza kuhakikisha kwamba mnaendelea kucheza vile vile katika mfumo na matokeo yanakuja kuwa mazuri na wale pengo lao pia lisionekane?
Ile ya wachezaji wale wamesimamishwa, unaona tiko pamoja, tiko nao. Wamesimamishwa but sasa hivi tuko nao. Yes, watu wa, eh?
Wamesharudi. Wamesharudi.
Bado. Moyoni tuko nao. Moyoni tuko nao. Cause unajua if mtu mnajua uti huyu anacheza kila siku, mshaona ile gap ya kwake kusema huyu mtu awepo. But cha kwanza mnataka uti, mpe ile support watu wako pale. Mtu anacheza inatakiwa mpe support. Usarangalie kutu huyu awepo, huyu awepo, wote wachezaji wa Azam. Wote mtu anachezea Azam. Hamna mtu anatakiwa utangie pale kwa uwanjani aende kucheza kutokea matokeo mabaya. Wote mtu anatakiwa matokeo yatokee vizuri cause sisi tuko pale Azam Football Club cause hiyo mashabiki yetu. If hiyo hawapo pale na sisi hatuwezi kuwa pale. But hiyo ndio wanatupa moyo ule wa kusema twende ndugu zangu tukapambane cause zile point si za kwetu, za kwao. Tunachezea hivyo. So ile matokeo yale tunajua anawaumiza na sisi kama wachezaji, na sisi kutoka pale mwanjani kwenda dressing room pale, matokeo yale na sisi anatuumiza.
Nataka nifahamu sasa imewaathiri vipi kuto kuwepo kwa wachezaji wenzenu ninyi kama wachezaji pia?
Na siwezi kuiongea.
Nahodha wa Azam FC akiweza kuzungumzia kuhusiana na maandalizi, lakini pia ni vitu gani vya ziada ambavyo watavifanya ili kuweza kuhakikisha kwamba matokeo yanakuwa vizuri pale wanapokuwa uwanjani, kwa sababu malalamiko yamekuwa ni mengi sana kwa washabiki na wapenzi wa Azam FC. Mimi naitwa Jane Kishai, mwenzangu ni Kihone Jayara. Endelea kufuatilia Mpenja TV, lakini usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kote huko kwa jina moja tu la Mpenja TV. Binafsi natumia Jane Kishai, unaandika JANNEY, unaunganisha Kishai kwa pamoja na kuwa nasomeka Jane Kishai, lakini mwenzangu ni Kihone JR. Asante kwa K4S Security kwa kuweza kusababisha usalama wetu kuwa vizuri kabisa. Na kwa wewe ambaye unajiuliza mpaka sasa hivi utapata wapi ulinzi ambao utakuwa ni bora kwako, basi waone K4S Security. Asante, naendelea kufuatilia Mpenja TV.